Karibu sana katika Smile Update. Mimi ni John Walter. Kwa sasa tunavyofahamu kama tupo kwenye miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar na mambo ni mengi. Kuna ligi ambayo inaendelea inajulikana kama Mapinduzi Cup ambayo imeshirikisha timu mbalimbali zikiwemo kutoka visiwani Zanzibar na Tanzania bara. Huku bara timu ambazo zilikuwepo ni pamoja na Simba Sports Club pamoja na Yanga, na Simba pamoja na Azam FC zenyewe zimefanikiwa kuweza kutinga hatua ya fainali ambayo inapigwa leo tarehe 13 Januari mwaka 2022 huko visiwani Zanzibar, na mgeni wa heshima atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Na mchezo utapigwa saa 2:15 usiku. Na Azam itakuwa na kazi ya kusaka ushindi kwenye mchezo huu wa fainali dhidi ya Simba ambao anatarajia kucheza kwenye uwanja wa Amani. Zakaria Thabiti ni ofisa habari wa Azam FC, ameweka wazi kwamba baada ya kuifunga Yanga sasa wanaamini kwamba watafunga mpaka shule hadi Ramadhani. Kwa hiyo mambo yamekaa hivyo, na utakumbuka kwamba Azam na Simba zimekutana mara tatu kwenye fainali ya Kombe ya Mapinduzi, na ni Azam FC ilisepa na taji hilo mara zote hizo alizokutana, na ilikuwa ni mwaka 2012, 2017 na 2019. Hivyo leo Januari 13 mwaka 2022 inakuwa ni mara ya nne kwa wababe hawa basi kukutana uwanjani. Mambo yatakuwaje? Mimi na wewe hatuna majibu, lakini tunasubiri. Je, historia kwenye soka inamata? Tusubiri dakika 90 baadaye baadaye. Mimi naitwa John Walter, endelea kuifuatilia Smile TV.